Nikakimbilia Burundi, lakini vraiment maisha iko nguvu sana hapa. Sile kisini kwa hapa niko na watoto 10 na maisha hapa kisa ya kuwakulisha ni problème sana. Chakula kwanza kiloko hapa na kazi hakuna. Mtu angisaidia tu amani ipatikane tu, vraiment turudie Kongo. Mimi ndio wa kwanza tu juu naona maisha ya Burundi hapa ni shida. Kwa hiyo kwa sasa hivi wakati ya fête inafika na kiatu kwa watoto hakuna, na nguo hakuna, chakula hakuna, ni njegele tu bunga na bugali. Yes, sasa hivi tunanishinda sana hapa vraiment. Kijua kilo hawezi kula mwezi mzima, hata na pia hata koroboni hata kijiko 30 jours kilo zitoshelea. Ndio mimi naona tu maisha hapa ni vigumu sana vraiment. Amani ikipatikana tu mtu arudie tu juu ni vigumu sana kuishi hapa. Mwe kupata franka hakuna, mwe kusema upate sabuni hakuna. Kwanza miezi 2 nilipata hakuna hata sabuni tulipata. Hata tulipata mtu amepata sabuni tano, après hatujui ni miezi gani tupata nyingine sabuni. Kwa kwanza kufula hapa ni shida, kuuza kiatu ni shida, kuuza nguo ni shida. Maana kitu hapa ni problème sana. Tunaweza batakia tu Mungu awasaidie waungane tu maendeleo nao, sisi turudie. Si wa vitima tunataka, maana yake tunataka problème nao tu. Maana Mungu awaingia waingiane, si wa umoja watuungue turudie